Nikufananishe, nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana? Wewe haufananishwi, nikufananishe. Haleluya. Hakuna cha kufanana nawe Jehova Nisi, hakuna cha kufanana nacho wewe Bwana, hakuna cha kufanana nacho wewe Yesu. Nikufananishe na nini Bwana?
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati Baba we huachi Baba ona kupenda kama mti kando ya mto, ndivyo nilivyo mnyunyizi wangu ona kupenda kama mti ya mto, ndivyo nilivyo mnyunyizi wangu ona kupenda. Asante Bwana Yesu kwa neno lako na uaminifu wako. Tazama Bwana Yesu, tunakuja mbele zako. Roho Mtakatifu, zungumza na maisha ya watakatifu wako. Mimi sina cha kusema, lakini wewe najua lipo neno ambalo unatamani kusema na maisha ya watu wako. Nalibariki jina lako na kukutukuza, kwa maana wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio Baba yetu, na wewe ndio uliotupa neema ya kutukusanyisha mahali hapa. Nalibariki jina lako. Amen. Amen. Kama lipo tumaini katika mti uliokatwa, lipo tumaini kwangu mimi na wewe. Haleluya. Tusome, unaweza kunisaidia kusoma Ayubu 14 mstari wa 7.
Kwani yako matumaini ya mti,
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa
ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
ukikatwa utachipuka tena,
wala machipukizi yake hayatakoma.
wala machipukizi yake hayatakoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yapo matumaini ya mti. Amen. Kwamba ukikatwa tena, amen, kwamba una uwezo wa kuchipuka nini tena, na wale yale machipukizi yake hayatafanyeje? Hayatakoma. Ina maana hayatakoma ni nini? Ni mwendelezo. Haleluya. Kama ni ule mti, ina maana hautakoma, utaendelea kufanyeje? Kukua. Haleluya. Kuchipua. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kuchipua. Haleluya. Mti ni nini? Yaani tu kwa maana fupi, wote tunajua miti. Amen. Mti ni mmea. Amen. Na asili ya mti unapandwa kama mbegu.
Kila mti ambao unauona ulianza kama mbegu, ilikuwa ni mbegu ambayo ilipandwa kwenye ardhi. Ile mbegu ilipokutana na maji, udongo na vitu vingine, oxygen, I don't know what. Bwana Yesu asifiwe, mtanisamehe. Ilipokutana na vitu vingine vile, wale wakulima wananielewa zaidi. Haleluya. Ile mbegu inaanza kufanyeje? Inaanza kuchipua, inakuwa, inaanza kuchipua, baadaye ule mti unakuwa mkubwa, unatoa matawi. Amen. Unazaa matunda, unaweka matawi ya branches zile, unaanza kutoa matawi, majani, unaanza kupendeza. Haleluya. Lakini sababu ambazo zinafanya ule mti ukue ni vile virutubisho, mbolea, maji na vitu vingine ambavyo vinasababisha mmea wote ukue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna siku nilikuwa nawaza hivi, unajua mwanadamu anafananishwa na mti? Mwanadamu anafananishwa na nini? Na mti. Kwa sababu asili ya mwanadamu ni mbegu. Hakuna binadamu anayekuwa pasipo oxygen, hewa. Hakuna binadamu anayekuwa pasipo kunywa maji au chakula. Kuna vitu ambavyo mwanadamu anavihitaji ili aweze kufanyeje? Kukua. Na ndio maana kuna baadhi ya nchi wengine wanakufa na njaa, ni kwa sababu walikosa vyakula, wengine ni kwa sababu walikosa maji. Mwanadamu yoyote kuna vitu ambavyo anavihitaji ili aweze kupata kuishi na kukua, na ndivyo mti ulivyo. Uje kuona mtu amepanda mbegu yake mti wote, lakini ule mti usiote afu ukafa hapo hapo ukapotea. Unahisi kwa nini ule mti haukukua au haukuchipua au haukustawi? Wakulima wanaelewa. Ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikosekana kwenye ule mti. Kama ni maji, ule mti ulikosa maji. Kama ni ardhi, udongo ulikuwa mbaya. Kuna maeneo kama Dodoma, kuna sehemu nyingine ni pakavu kweli, yani. Yaani miti imefanyaje sijui, yani unajua, umeelewa? Kutokana na ile jua na mazingira ya kule. Lakini kuna maeneo kama Mbeya, Bwana Yesu asifiwe. Ukifika pale unakuta yani mazingira tu yenyewe, yani ukijani umetawala, miti imestawi kutokana na mazingira na hali ya hewa na zile rutuba na udongo na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu amefananishwa na nini? Na mti. Kama sisi sote ni mbegu na Biblia imemfananisha mwanadamu na mti, inawezekana sisi tukafananishwa na bustani ya Bwana au shamba la Bwana. Haleluya. Kama ambavyo unaiona bustani yenye miti mingi, miti mbalimbali, miti ya michungwa, miti ya maembe, miti ya mafenesi, ndivyo ilivyo katika kanisa la Bwana. Sisi ni bustani ya nani? Na kila mmoja hapa ni mti. Na kila mmoja hapa ni mbegu ambayo Bwana ameipanda katika hema lake. Na hapa tulipo kuna mti wa kila aina yake. Kuna mibuyu, kuna miarobaini, kuna mikomamanga, kuna mitende, kuna kila aina ya mti. Lakini katika miti hiyo hiyo kuna mipapai, lakini miepesi, milaini. Yaani hata inaweza ikaja mvua kubwa afu ule mpapai ukaanguka. Lakini katikati yetu hapa kuna mipapai. Lakini katikati yetu hapa kuna mibuyu ile mikubwa imekomaa, tena ina mizizi ambayo hata upepo ukija hawawezi kuanguka. Sijui kama unanielewa. Sitahubiri kwa muda mrefu sana, ila natamani kile kilichopo ndani yangu nikifikishe mbele yenu. Tatumia muda mfupi, so naomba unielewe. Hivi unajua kuna miti ambayo hata gari likija likigonga paa, ule mti hauanguki, gari ndio linafanyeje? Mimi nakumbuka mwezi wa 12 tulikuwa na ajali ya kakaangu ambaye alifariki. Ajali yake walipokuwa kwenye lile poli la Biharamulo, walikuwa wanaendesha gari na mke wake. Mke wake ndio alikuwa anaendesha. Ajali yao ilikuwaje? Walitoka kwenye barabara wakaingia kwenye nini? Kwenye misitu. Lile gari lilivyoenda liligonga miti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini gari ndio liliumia. Haleluya. Hivi ushawahi kuona ajali za namna hiyo? Gari liko barabarani imeenda paa likaacha njia afu likagonga mti afu ule mti ukabaki imara. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anisaidie tuelewe ninachokielewa mimi. Sisi ni bustani ya Bwana. Sisi ni mbegu ambazo Bwana amezipanda. Na mbegu haiwezi kustawi bila mbolea. Na sisi hatuwezi kukua bila maji. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuwezi kukua bila oxygen. Ukisoma kitabu cha Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
wala kusimama katika njia ya wakosaji,
wala kusimama katika njia ya wakosaji,
wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa
Naye atakuwa kama mti uliopandwa
kando kando ya vijito vya maji,
kando kando ya vijito vya maji,
uzao matunda yake kwa majira yake,
uzao matunda yake kwa majira yake,
wala jani lake halinyauki,
wala jani lake halinyauki,
na kila alitendalo litafanikiwa.
na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya. Tukisoma kitabu cha Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia unasema heri mtu yule aliyezishika sheria za Bwana na kuzitafakari mchana na usiku. Yule mtu ambaye amezishika sheria za Bwana, yule mtu ambaye amezitafakari sheria za Bwana anafananishwa na mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji,
Uzao matunda yake kwa majira yake,
uzao matunda yake kwa majira yake,
wala jani lake halinyauki.
wala jani lake alinyauki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe wale watu ambao wamezishika sheria za Bwana, wale watu ambao wanazitafakari sheria za Bwana wamefananishwa na ile miti inayokaa kando kando ya vijito vya nini? Vya maji, na wanazaa matunda kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wanasema jani lake alinyauki, na wanasema lolote analolifanya litafanikiwa. Sasa naomba nikuulize, wewe ni mti wa aina gani? Miti iliyokaa kando kando ya maji ni miti ambayo inastawi wakati wote, kwa sababu muda wote kunakuwa na nini? Na maji yale yanakuwa yanatiririka. Kwa hiyo huwezi ukakuta mti ambao uko pembezoni mwa maji umefanyeje? Umekauka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema azishikae sheria za Mungu na kuzitafakari ndiye mtu yule anayefananishwa na mti ambao umefanyeje? Umepandwa kwenye vijito vya maji. Sheria za Mungu ni nini? Sheria za Mungu ni neno la nini? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe neno la Mungu ndilo litakalotufanya sisi tufananishwe na miti ambayo imepandwa pembezoni mwa maji. Lakini unajua katikati yetu lazima kutakuwa na miti ambayo imenyauka. Lazima itakuwepo miti ambayo imenyauka. Miti ambayo haina maji, miti ambayo imekosa mbolea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbegu ambazo tumepandwa, lakini inawezekana mbegu hizi hizi kuna mahali tumekosa mbolea, kuna mahali tumekosa maji. Maji ni neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Aya, na mbolea ni nini? Mbolea inaweza ikawa neno, lakini mbolea inaweza ikawa vitu zaidi ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Mbolea ni chachu, sijui kitu ambacho kinasaidia ule mmea kufanyeje? Kukua au kupendeza, kustawi. Kwa hiyo hapa kanisani kuna mbolea nyingi. Hivi tunapofanya vijana, Pastor Masawe anatupa neema ya kusimama madhabahuni kuhubiri. Hii ni mbolea. Hivi umeshajua hicho kitu? Tunapompa nafasi Caleb Swali anasimama hapa kuhubiri, hiyo ni mbolea. Ina maana tunampa ili astawi katika ubora. Tunapompa nafasi Agnes asimame hapa aimbe tenzi, hiyo ni mbolea. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo vitatusaidia kukua. Ni vitu ambavyo vitatusaidia kustawi. Hebu jiulize, mtoto wako umempa mbolea? Umemuhimiza aje kanisani? Sikukuu za vijana kama hizi, unakuta kijana amekaa kuanzia amezaliwa, ni mbegu ambayo imepandwa lakini imekosa matunzo. Mwisho wake ile mbegu inafanyeje? Inanyauka. Kuna vijana wengi hapa ambazo ni mbegu nzuri, tena wana Inawezekana ni mbegu ambayo nilipandwa, lakini endapo ningekuwa sijajichanganya na vijana wenzangu, nisingefikia mahali pa kusimama hapa ninahubiri, yani isingefikia hivyo. Mimi ni mbegu na mbolea ni hao wanaonizunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na mama mchungaji anakuambia, Neema, hiyo nguo fupi, Neema, sijui nini, hiyo ni mbolea ambayo inanisaidia mimi kufika kwenye hatima yangu, pale mahali ambapo Mungu anataka anifikishe. Unajua kuna mbolea nyingi sana huko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sema ndio hivyo, yani tunamshukuru Mungu kwa sababu muda mwingine wamama nao wanatuelewa, wanaishi na sisi vile tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mabadiliko yako, au unasemaje mama? Makofi kwa vijana. Haleluya. Ukisoma Yeremia 17 mstari wa 7 hadi wa 8, hatutosoma kwa sababu ya muda. Biblia inasema amtegemeaye Bwana na kumfanya Bwana kuwa kinga yake amefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe Biblia inaendelea kusisitiza. Hebu muulize jirani yako, wewe ni mti wa aina gani? Amekujibuje? Mbuyu? Ah, siamini, siamini. Hivi kweli, ila inawezekana kweli ni mibuyu ila tumekosa mbolea. Haleluya. Ni mibuyu ila tumekosa nini? Mbolea. Haleluya. Ukiangalia sifa za mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ndio huo mti ambao unazaa matunda kwa majira yake. Unajua nilikuwa sijaelewa vizuri, lakini kumbe miti si inazaa kwa majira husika. Kwa mfano maembe. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika kuanzia mwezi wa 9, unaona mti wa maembe, vimaembe vinaanza kukua, vinakuwa. Ikija kufika mwezi wa 12, maembe hayo ndio msimu wake. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye amemtegemea Bwana na mtu ambaye amezishika sheria za Bwana atazaa matunda kwa majira yake. Hata kama kwa wakati huu haujazaa matunda, lakini as long as umeshika sheria za Bwana, yapo majira ambayo Mungu atafanya kitu kipya juu ya maisha yako. Kuna wakati tunahisi kama vile Mungu ametuacha, kama vile Mungu ametusahau. Kumbe Bwana majira yetu yanakuwa hayajafika. Au unasemaje? Kuna mtu ambaye alijua Yusufu atafika majira ya kuketishwa na wakuu. Ndugu zake wanamsema, anawaambia ile ndoto ilikuwa majira yake ya mafanikio, bado hayajafika. Haleluya. Lakini Yusufu alilishika neno la Mungu. Yusufu alimtegemea Mungu, na ndio maana Mungu akamfikisha kwenye majira ya kuzaa matunda. Haleluya. Ukiangalia sifa nyingine ya mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unasema ni miti yenye ubichi, majani mengi na mti usionyauka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuwe miti iliyopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kumbe tukiwa miti iliyopandwa kando kando ya vijito vya maji, hatutanyauka, kwa sababu yale maji ni neno la Mungu. Tunapolisoma neno, neno linatusaidia, hatunyauki. Tunapomtumaini Mungu, tunapomtegemea Mungu, sawa sawa na Yeremia alivyosema kwamba amtegemee Mungu na amfanyie Bwana kuwa kinga yake, amefananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kumbe tutakapomtegemea Mungu, tutakapomfanya Bwana kuwa kinga yetu, hatutonyauka kwenye maisha yetu. Haleluya. Ukisoma sifa nyingine inasema mti ambao wakati wa ukame hautohangaika wala hautoacha kuzaa matunda. Mti ambao wakati wa ukame. Kumbe kuna wakati wa ukame bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha tunaoishi kuna wakati wa nini? Wa ukame. Kuna wakati tunafika tunahisi kama Mungu hayupo bwana. Kumbe Mungu yupo. Mimi mwenyewe ishawahi kunitokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijakata tamaa. Haleluya. Kuna wakati tunasema hivi Mungu wewe upo kweli? Hivi Mungu, mbona mimi sifanikiwi? Hivi Mungu, mbona mimi sipati kazi? Mungu, mbona mimi huduma yangu haikui? Kila siku niko pale pale. Najitahidi kufanya mazoezi, najitahidi kwenda praise team, lakini siwezi kuimba.
Mungu, mbona mimi sipati watoto? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ule ndio wakati wa ukame, wakati ambao unahisi kama Mungu hayupo. Lakini utakapokuwa na maji, utakapozishika sheria za Bwana, hautonyauka. Utaendelea kuwa na matumaini, utaendelea kujipa moyo, utaendelea kusema Mungu yupo, ataniinua tu. Hata kama sijapata mtoto sasa hivi, atanipa mtoto. Hata kama sijapata kazi, atanipa kazi. Hata kama biashara yangu imedumaa, ataikuza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kila kitu kina majira yake. Wakati wa Mungu ukifika, hakuna atakayeweza kuzuia baraka zako. Lakini as long unalishika neno la nini? Neno la Mungu. Washirika wengi tunapenda mafanikio, lakini neno hatuna. Na siri ya mafanikio ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije kuanza kusema Neema yeye ana neno. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe Roho Mtakatifu ananifundisha kwamba ninahitaji neno ili nipate mafanikio. Na kuna mahali mimi Neema sitoweza kufika kama sitokuwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Kuna statement moja inasema hivi, what you do first determine what God will do second. What you do first determine what God will do secondly. Kwamba kile unachokifanya wewe mwanzo ndicho kitakachomfanya Mungu aamue ni nini atakachofanya yeye juu yako. Sijui kama unanielewa. Wazungu, sijui kama tunaelewana. Wote tunaelewana. What you do first determine what God will do second. Kwamba kile kitu unachokifanya wewe kwanza ndicho kitakachoamua nini Mungu afanye kwako. Ukisoma Mathayo 6 mstari wa 33, Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme na haki yangu, vingine vyote mtafanyaje? Biblia hiyo hiyo inasema amtegemeaye Bwana na kumfanya Bwana kinga yake atafananishwa na nini? Na mti uliopandwa kando kando ya maji. Amen. Na Biblia hiyo hiyo inasema azishikae sheria za Bwana na kuzitafakari atafananishwa na nini? Na mti uliopandwa. Sijajua kama umepata maana yangu kwamba kuna vitu tunatakiwa tuvifanye ndivyo Mungu aje afanye maamuzi na yeye juu ya maisha yetu. Pasipo sisi kuvifanya tusahau kufanikiwa. Pasipo sisi kuvifanya tusahau baraka. Kuna mstari unasema hivi, ukimtumikia Mungu naye atafanyeje? Atakuheshimu. Kumbe kile kitu unachokifanya wewe kwanza, umeelewa? Sijui kama mmenipata maana yangu. Yaani kwamba kuna vitu ambavyo sisi tunatakiwa tuvifanye kwanza ndio Mungu aje afanye wa pili juu ya maisha yetu. Ukinitumikia Baba wa mbinguni atafanyeje? Atamheshimu. Kumbe tunatakiwa kwanza tutumike. Tumika kwanza ndipo Mungu atakuheshimu. Wengi wetu tunataka kufanikiwa lakini hatujatumika. Tumekuwa tukija kanisani, yani I don't know, sitaki kusema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atusaidie. Amen. Mungu atusaidie. Kuna mstari unasema utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja ya moyo wako. Kumbe unatakiwa kwanza ujifurahishe. Usipomfurahisha Mungu huwezi kupata haja za mioyo yako. Sijui kama mmeipata maana yangu. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye, na ndio maana mtu mmoja akasema hivi, when you have a need plant a seed, kwamba ukiwa na hitaji panda mbegu. Unavyojifurahisha kwa Bwana, ile ni mbegu ambayo unaipanda. Unapozishika sheria za Bwana, ile ni mbegu ambayo unaipanda. Unapomtumikia Mungu, ile ni mbegu ambayo unaipanda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Msomaji, unaweza tunamalizia Daniel 4 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 14.
Ee Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi: naliona, na tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana. Mti ule ukakua.
Samahani, naomba urudi hapo kuanzia palikuwa na mti. Ile ni ndoto, Bwana Yesu asifiwe. Ile ni ndoto ambayo Mfalme Nebukadnezar aliota. Naomba urudie kuanzia hapo palikuwa na mti.
Palikuwa na mti katika nchi,
Palikuwa na mti katika nchi.
urefu wake ulikuwa mkubwa sana.
Urefu wake ulikuwa mkubwa sana.
Mti ule ukakua, ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni,
Mti ule ukakua, ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni,
na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia.
na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia.
Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote.
Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote.
Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake,
Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake,
na ndege wa angani walikaa katika matawi yake.
na ndege wa angani walikaa katika matawi yake.
Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake.
Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake.
Nikaona katika njozi za kichwa changu kitandani mwangu,
Nikaona katika njozi ya kichwa changu kitandani mwangu, na tazama,
na tazama, mlinzi naye mtakatifu alishuka kutoka mbinguni,
mlinzi mtakatifu alishuka toka mbinguni,
akapaza sauti yake akisema,
akapaza sauti yake akisema, mkateni mti huu,
ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake,
yafyekeni matawi yake,
yapurukusieni mbali majani yake,
yapukutusheni matawi yake, na kuyatawanya matunda yake.
na kuyatawanya matunda yake. Wanyama na waondoke hapo chini yake,
Wanyama na waondoke hapo chini yake,
na ndege katika matawi yake.
na ndege katika matawi yake. Unaweza kunisaidia kusoma mstari wa 20 hadi 22?
Mstari wa 20 hadi 22 inasema, ule mti uliouona uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni,
Ule mti uliouona, uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni,
na kuonekana kwake mpaka duniani yote,
na kuonekana kwake mpaka duniani kote,
ambao majani yake yalikuwa mazuri
ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi,
na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote,
na ndani yake chakula cha kuwatosha wote,
ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa,
ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa,
na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake.
ndege wa angani walikuwa na makao yao.
Mstari wa 22, ni wewe,
Mstari wa 22 hapo hapo amesemaje?
ni wewe.
Biblia pale ilikuwa inamwambia Nebukadneza kwamba huo mti uliouona kwenye ndoto ni wewe. Amen. Biblia inasema mfalme Nebukadneza aliota ndoto. Ile ndoto aliota mti mkubwa. Unajua kuna sisi wengine tukiwaga tunasomewa akili zetu kidogo, unajua tunataka tufafanuliwe. Amen. Sasa mfalme Nebukadneza aliota ndoto ya mti mkubwa. Ule mti ulikuwa ni mrefu, umepanda juu. Ule mti ulikuwa ni mpana mpaka miisho ya dunia. Ule mti ulikuwa na majani mengi. Tena yale majani yalikuwa ni mabichi yenye ukijani. Wanyama walikuwa wanakaa chini kwa ajili ya kupata uvuli wake. Na ule mti ulikuwa ni mti ambao kila mtu aliyehitaji chakula alikuwa ana uwezo wa kukipata pale. Ule mti ulikuwa ni mti ambao ndege wa angani walikuwa wanaenda kutengeneza viota pale juu. Lakini Daniel alipotafsiri ile ndoto akamwambia mfalme Nebukadneza, ule mti ni wewe. Ule mti, hebu mwambie jirani yako, ule mti. Sasa wewe sio ule mti ambao ameona mfalme Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka nikuonyeshe ni kwamba kila mmoja wetu amefananishwa na mti. Mti wa Nebukadneza, sitaki kuongelea historia ya kukatwa kwa ufalme wake. Maana ambayo nataka tuchukue pale ni namna gani mfalme Nebukadneza alivyofananishwa na ule mti. Na Daniel akamwambia ule mti ni wewe. Lakini ukiangalia sifa za ule mti wa mfalme Nebukadneza, ulikuwa ni mti ambao ni mrefu sana, mti ambao ni mpana mpaka misho ya dunia, mti ambao wanyama wanaenda kukaa chini kupata uvuli wake, mti ambao una matunda mengi, mti ambao kila aliyekuwa na njaa, kila mtu mwenye mwili alikuwa na uwezo wa kwenda kupata chakula. Hizo ni sifa za mti mzuri. Wewe ni mti wa aina gani? Hebu jiulize, hebu tafakari mbele za Mungu, mimi ni mti wa aina gani? Je, wewe ni mti ambao watu wakiwa na njaa wana uwezo wa kuja kwako na ukawasaidia wapate chakula? Je, wewe ni mti ambao mtu ametoka huko amechoka, kapigwa na jua kali, anasema ngoja niende kwenye ule mti nikajipumzishe kidogo? Wewe ni mti wa aina gani? Au ni mti ambao umenyauka?
Kila mtu anayekuja kwako anakukimbia, maana anajua hata nikienda kwenye ule mti ulionyauka sitopata kivuli, nitaishia kuungua na jua, sitopata matunda. Sisi ni miti ya aina gani? Naomba Roho Mtakatifu atusaidie kutufunulia sisi ni miti ya aina gani. Kuna wakati mwingine tumekuwa ni miti ambayo haina msaada. Shauku yangu, hili ni langu mimi, sio Roho Mtakatifu. Shauku yangu, kanisa letu tuwe ni bustani yenye miti ambayo ina ujani, miti ambayo ina matawi, miti ambayo ni mikubwa, miti ambayo ina mizizi imepita mpaka chini. Hata mtu akija akikusema, akikwambia nini, akitaka kukuvunja moyo, haumsikilizi kwa sababu ya ile mizizi ambayo umeijenga katika madhabahu ya Golgotha. Haleluya! Mungu atusaidie tuwe miti ambayo hata kama kuna mtu anapitia katika mazingira magumu, ana pesa ya kula, anajua kabisa nikienda kwenye mti ule pale Neema, najua sitalala njaa. Kuna matunda pale, kuna kitu ambacho nitakipata. Mti ambao mtu ametoka huko makanisa mengine anavuruga watu, yanawalia watu hela zao, manabii. Bwana Yesu asifiwe. Wanaambia njooni na chumvi, njooni na nini, nipe 200,000. Lakini natamani kanisa letu tuwe ni bustani ambayo itakutana na miti ambayo hata mtu amechoka huku anasema kuna bustani ya Golgotha, nataka niende nikapate pumziko, maana pale kuna amani, maana pale kuna utulivu, maana pale kuna upendo, maana pale kuna umoja, maana pale kuna mshikamano. Inawezekana ukawa ni mti ambao hauna matumaini. Inawezekana ukawa ni mti ambao umekata tamaa. Inawezekana ni mti ambao umenyauka. Biblia inasema lipo tumaini katika mti uliokatwa.